Kuwa na upako
Unaogeuza jangwa
unaogeuza jangwa
kuwa shamba lizaalo sana.
kuwa shamba lizaalo sana.
Sema kuwa na upako unaogeuza jangwa kuwa shamba lizaalo sana.
Kuwa na upako unaogeuza jangwa kuwa shamba lizaalo sana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Upako ni nguvu ya Mungu. Upako ni nguvu ya Mungu ya kutenda maajabu kwetu. Nimesema mara nyingi toka nimeanza hili somo kwamba zamani mtu kumpaka mafuta walitumia pembe au chupa, wakapaka mafuta ya kawaida kwenye chupa au kwenye pembe. Lakini sisi Agano Jipya tunapaka mafuta kwa Roho Mtakatifu. Mtu anapojaa Roho Mtakatifu, manake anajazwa nini? Anapakwa mafuta, tiwa mafuta au anapokea upako. Amen. Yohana alisema huyo atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Nani huyu? Yesu Kristo ndiye anayetubatiza kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Na yeye mwenyewe Yesu anasema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta au amenipaka upako, amenitia upako, amenimiminia upako. Nina upako wa kuhubiri habari njema. Amen. Haleluya. Tunapakwa upako kwa Mungu. Fungua kitabu kile cha wa kitabu kile Wakorintho wa pili sura ya kwanza, Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 21. Nisome. Usikize vizuri.
Basi yeye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu.
Ndio? Ndio. Sema yeye atufanyaye imara.
Yeye atufanyaye imara.
Kanisa zima semeni. Sema basi yeye atufanyaye imara
Basi yeye atufanyaye imara
pamoja nami
pamoja nami
katika Kristo
katika Kristo
na kunitia mafuta
na kunitia mafuta
na kunimiminia mafuta
na kunimiminia mafuta
na kunipaka upako
na kunipaka upako ni Mungu.
ni Mungu. Sema ni Mungu.
Ni Mungu.
Sema tena ni Mungu.
Ni Mungu
Sema mwenye kunipaka upako,
mwenye kunipaka upako,
mwenye kunitia upako,
mwenye kunitia upako,
mwenye kunimiminia upako
mwenye kunimiminia upako ni Mungu.
ni Mungu. Sema ni Mungu.
Ni Mungu.
Sema ni Mungu.
Ni Mungu.
Leo tena hatupokei upako wa wanadamu, tunaupokea upako nani? Wa Mungu. Upako ni nguvu ya Mungu. Amen. Ni nini?
Ni nguvu
Ni nguvu ya Mungu. Na ndio maana kwenye Isaya, andiko letu la msingi tulianza nao kwenye somo hili, Isaya 10:7 inasema kwamba na mzigo wake utatoka begani mwako na nira yake itavunjika shingoni kwa sababu ya kutiwa mafuta au kutiwa upako.
mwako
Kwa kumbe kinachoondoa mzigo na kuvunja nira nini? Ni mafuta, ni upako.
mafuta.
Kwa hiyo mafuta ni nguvu ya Mungu.
Amen.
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 Ni uwezesho wa Mungu. Na tukasoma Matendo pale, Matendo ile 10:38 nasema kwamba habari za Yesu wa Nazareti ambaye alizunguka zunguka huku na huko akitenda kazi njema na kuponya wote waliofanyaje?
Njema walioonewa.
Walionewa na Ibilisi. Kwa kumbe Yesu kazi zake njema alizitenda kwa mafuta. Bwana alimtia nini? Habari za Yesu aliyotiwa mafuta na Mungu. Kwa aliyemtia mafuta Yesu ndo anayetutia mafuta sisi.
Ndio anayekutia mafuta wewe.
Mimi.
Amen.
Amen.
Yesu alitiwa mafuta ya kutenda kazi njema.
Njema.
Amen. Mafuta yale mpaka leo yapo. Sema mpaka leo yapo.
Mpaka leo yapo.
Sema mpaka leo yapo.
Mpaka leo yapo.
Yakifika kwenye maisha ya mtu yeyote anatenda kazi gani?
Njema.
Njema. Mpaka leo tuna upako wa kututendea kazi njema kwenye maisha yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuna upako wa kuondoa huzuni, wenye kutoa huzuni penye huzuni ukaleta furaha. Amen. Tuna upako wa kuondoa fujo ukaleta amani. Tuna upako wa kuondoa vita ukaleta amani. Sema ameni.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Wapendwa, haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa, mnanielewa? Sema tuna upako wa kutenda kazi njema kwenye maisha yangu.
Tuna upako wa kutenda kazi njema kwenye maisha yangu.
Sema nina upako leo.
Nina upako
Sema kwenye ibada leo.
Kwenye ibada ya leo.
Nina upako.
Nina upako.
Ninakuendelea kupokea upako.
Ninapokea upako
wenye kutenda kazi njema kwenye maisha yangu.
wenye kutenda kazi Kwenye maisha yangu.
Tunataka upako wa kutenda kazi njema, amen wapendwa.
Amen.
Sio tu tushinde dhambi tuwe maskini, hapana. Tunashinda dhambi na umaskini tunaushinda.
Amen.
Kinachoweza kuushinda umaskini nini? Ni nguvu ya upako. Ni viwango vya upako peke yake vinashinda umaskini.
Amen.
Najua sijawahi hubiri sana umaskini miaka mingi, eh? Nakemea dhambi tu nini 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 nini. Sasa leo napambana umaskini. Haleluya.
Amen.
Leo ni uso kwa uso nini?
Na umaskini.
Tunanyoka nao. Sema tunanyoka nao umaskini.
Tunanyoka na wewe umaskini.
Sema roho ya umaskini.
Roho ya umaskini.
Tunanyoka na wewe mwisho wa mwaka huu.
Na wewe mwisho wa
Sema mwisho wa mwaka huu.
Mwisho wa mwaka.
Tunanyoka na wewe umaskini.
Na wewe umaskini.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatuwezi kukaa na umaskini tena. Na leo Mungu ametoa unabii hapa kwa jina lake La Yesu kwa watu.
La Yesu.
Lazima tunyoke nao.
Amen.
Nilikwambia, niliona juzi wametutumia roho za nini? Za umaskini kupambana kanisa. Ili tuwe na maisha duni. Watu kazi wasipate, wenye maduka wasiuze, watu waone wokovu ni wa watu wasiokuwa nini na akili. Lakini Mungu upako unageuza mambo. Badala ya walokole kuonekana tuna akili, upako unageuza mambo, unatugeuza tuonekane kuwa tuna akili. Alafu unawafanya wasiookoka waonekane kuwa hawana akili. Badala ya kuonekana anayeshinda kanisani ana akili, umefika wakati ambao wasioshinda kanisani wataonekana hawana akili. Maana upako wa kugeuza mambo tunao. Haiwezekani waseme tu wanakuwa tuna akili kwa sababu eti hamna fedha. Nani amekwambia? Yesu tunaye na fedha lazima tuwe nazo. Nitakushangaa unaisinzia sinzia hapa. Haleluya. Haleluya. Sema Yesu ninaye.
Yesu ninaye.
Na utajiri lazima niwe nao.
Na utajiri lazima niwe nao.
Sema haiwezekani niishi maisha ya kijinga kijinga.
Haiwezekani niishi maisha ya kijinga.
Sema siwezi kuishi maisha ya kijinga.
Siwezi kuishi maisha.
Sema upako ni nguvu.
Upako ni nguvu
inayolazimisha mambo yasiyokuweko yanakuweko kwa nguvu ya upako.
inayolazimisha mambo yasiyokuweko
Sema upako wenye kulazimisha mambo,
wenye kulazimisha,
wenye kugeuza shamba lizaalo kuwa msitu mkubwa, wenye kugeuza jangwa lisilozaa chochote kuwa shamba lizaalo sana. Sema hata kama nilikuwa kama jangwa nisiyezaa chochote, sema kwa upako wa leo nitakuwa
Lazima niwe shamba lizaalo sana.
Sema ni andiko.
Ni andiko kukumba na kufumbua.
Sema ni kufumba na kufumbua. Jana nilikuwa jangwa, leo nakuwa shamba lizaalo.
Jana leo nakuwa shamba,
Sema jana nilikuwa jangwa, leo nakuwa shamba lizaalo.
jana leo nakuwa shamba.
Sema lazima nianze kuzaa.
Lazima
Sema lazima nianze kuzaa. Lazima nianze kuzaa.
nianze, lazima moyo
Sema lazima moyo wangu uwe ni moyo wenye rutuba, ambao kila mbegu inayoota, inayopandwa, yote na izae sana, yote na izae sana, yote na izae sana. Maana nimegeuzwa, sio jangwa tena, nimekuwa shamba lizaalo. Na kama nilikuwa shamba lizaalo, nimekuwa msitu mkubwa. Hapo sikata. Yaani hapo kuna watu wawili hapa. Kuna mmoja alikuwa ni jangwa kabisa, anakuwa shamba linalofanyaje? Linalozaa. Kuna mwingine alikuwa shamba linalozaa, anakuwa msitu mkubwa kapoliti. Sema ndio. Sema ni mimi hapa niliyekuwa shamba lizaalo, leo nakuwa msitu mkubwa. Leo napokea upako wa kuwa msitu mkubwa. Sema nilikuwa jangwa kabisa, hakuna kinachoota, hakuna kinachoingia, hakuna baraka, hakuna chemchemi ya vitu. Leo nakuwa shamba lizaalo lenye kupendeza.
Kupendeza.
Upo?
Ebe leo, leo sio kesho.
Sema leo. Sema leo sio kesho. Mwambie rafiki yako, mwambie rafiki, haya mambo ni leo leo.
Rafiki,
Haya mambo ni leo leo.
Simwambie haya mambo ni leo leo.
haya mambo ni leo leo.
Sema upako huu ni leo leo.
Upako huu ni leo leo.
Sema upako huu ni leo leo.
Upako huu ni leo leo.
Sikiza nikwambie, unajua Mungu alimwambia nini Ibrahim? Ibrahim akasema kwamba je, mimi nitakuwa sina mrithi katika mali yangu? Ina maana huyu mtumwa atakuwa mrithi wangu? Akasema hapana Ibrahim. Akasema mimi ni ngao yako. Mimi ni ngao yako. Akamchukua akamtoa wapi? Akamtoa nje. Akamtoa nje kabisa. Akaenda kumuonyesha kule nje. Akasema Ibrahim njoo. Njoo. Akasema angalia juu. Ibrahim akaona nini? Akaona nyota. Akasema waweza kuzihesabu? Akajaribu kuhesabu akashinda kuhesabu. Akasema ndivyo utakavyokuwa uzao wako Ibrahim. Haleluya. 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 Miaka mingi iliyopita Ibrahimu maandiko kwamba akaamini kwamba ndivyo ulivyo uzao, ana uzao usiohesabika.
Wangu ndio.
Sio kwamba ule uzao ameupokea leo, aliupokea siku ile ile mbele za Bwana, siku ile ile. Hajaupokea leo, aliupokea na Isaka hana. Miaka imeenda, watu wanamcheka wengine kwamba tasa huyo ameoa mke tasa hana watoto, lakini Mungu anamwambia una watoto wasiohesabika. Kilichombariki Mungu ni nini? Ni kile kitendo cha Ibrahimu kuamini kwamba ndiyo ana watoto wasiohesabika. Kwa sababu ya kile kitendo, Mungu akamhesabia kuwa na haki.
Yeah.
Akawa amepokea haki ya kuwa na watoto wasiohesabika.
Amen.
Kwa haki ya kuwa shamba lizaalo hatulipokei nje ya ibada, tunaipokea na nini?
Ya ibada.
Tunaipokea madhabahuni haki ya kuwa shamba lizaalo.
Amen.
Sio mnaelewa?
Amen.
Haki ya kuwa msitu mkubwa hatuipokei kwa kule dukani kwako, tunaipokea madhabahuni hapa.
Amen.
Hapa madhabahuni ukiamini, Mungu anakupa haki.
Amen.
Anakupa nini? Haki ya kuwa na shamba lizaalo. Anakupa haki ya kubarikiwa. Anakupa haki ya kuwa tajiri. Anakupa haki ya kuwa na fedha nyingi. Anakupa haki ya kushinda umaskini. Unakuwa na haki, unatembea na haki ya kuwa tajiri. Akamhesabia Ibrahimu kwa nini?
Somea andiko lile. Fungua Mwanzo 15. Naweza kujua kama nami naongea vitu vya ajabu ajabu hapa. Mwanzo 15. Mstari wa anzia mstari wa 4.
Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi.
Ndio. Mwanzo 15 mstari wa 4. Ndio. Anasema akamwambia huyu atafanya hata kurithi.
Hatakurithi,
Huyu hata kurithi. Hata kurithi. Hata kurithi huyu. Ndio,
bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi.
Atakayetoka viunoni mwako ndiye atakayekurithi. Ndio.
Akamleta nje, akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu.
Akamtoa nje. Ndio. Ndio.
Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Ndivyo utakavyokuwa uzao wako, hautaweza kuhesabu. Leo Ibrahimu mpaka leo ana uzao usiohesabika.
Amen.
Ana uzao usio hadi Wanyakyusa ni uzao wake, Wandali ni uzao wake, Wakinga ni uzao wake, Wapare ni uzao wake, Wanamwezi ni uzao wake, Wania ni uzao wake, Wakiwanda huko Wapangwa, wa Nigeria, wako Saudi Arabia, nchi mbalimbali, uzao wa Ibrahimu Bwana.
Hesabika. Yeah.
Hadi leo watu wanazaliwa kwa Ibrahimu, hesabu yake haihesabiki. Kuna hesabu kubwa isiyokuwa na idadi ambayo ni uzao wa Ibrahimu, lakini hesabu hii aliipokea zamani kabla Isaka hajazaliwa.
Amen.
Isaka anakuja kuzaliwa, anamkuta Ibrahimu ana haki ya kuwa na Isaka.
Yeah.
Sio Isaka alimfanya Ibrahimu aonekane na haki. Isaka anazaliwa, anamkuta Ibrahimu nini? Ana haki ya kuwa na watoto wengi. Wala sio Isaka peke yake. Nakwambia vitazaliwa vitu maishani mwako, vitakapofika vitakuta una haki ya kuwa navyo. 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 Usishangae vikifika vinakuta nini? Una haki ya kuvimiliki. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema haya ndio. Sema ndio.
Hallelujah. Ndio.
Sio Isaka aliyemsababisha Ibrahimu awe na haki, hapana.
Ah. Yeah.
Haleluya. Ibrahim alipokea haki ya kuwa na Isaka kabla Isaka hajazaliwa, kabla Sara hajabeba mimba.
Amen. Amen.
Sinaelewa?
Ah.
Unaelewa vizuri?
Amen.
Nakwambia sio gari litakapofika ndio itakuwa kupatia haki ya kuwa tajiri. Haki ya kuwa tajiri, haki ya kuwa na gari unaipokea leo kabla ya gari kufika, kabla ya nyumba kufika, kabla ya pesa kufika. Haki ya kuwa tajiri unaipokea leo kabla ya utajiri kukufikia. Unapokea haki ya kuwa nani? Ya kuwa tajiri kabla ya utajiri haujafika.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa umeelewa? Soma mstari unaofuata.
Akamwambia, akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki.
Akamwamini Bwana, akamhesabia jambo hili kuwa haki. Mungu akamhesabia nani?
Ipo.
Ibrahim, kwamba ni haki yake. Sasa haki gani hiyo? Ya kuwa na uzao usiohesabika, kwa sababu ameupokea mbele za Bwana.
Amen.
Hajaupokea kwa wateja, hajaupokea kwenye biashara, amepokea mbele za nani? Mbele za Bwana. Watu wanazungumza habari za imani kwamba eti huwezi kusema una imani kama hakuna kinachoonekana. Hatuna imani kama hiyo. Imani ni kuamini kile unachotarajia kuwa nacho, unaamini kwamba unacho. Sema amen. Imani ni kuamini kile unachotarajia kuwa nacho, unaamini kwamba unacho. Sema haleluya, sema haleluya. Ndio maana Ibrahimu alihesabiwa kuwa na haki. Kwa sababu gani? Aliamini kwamba watoto wake ni kama nyota za mbinguni, wakati hana la.
Amen.
Aliamini atarajiayo kuwa ni yake, kuwa nayo.
Amen.
Na ndio maana Paulo anasema kwamba katika hayo Mambo makuu ni matatu: upendo, imani na tumaini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huwezi kuamini kama hauna unavyotumaini. Lazima uwe na unavyotumaini kuwa navyo, ndivyo uviamini kuwa unavyo. Imani inakuthibitisha kwamba ni chako kile unachokiamini kuwa nacho, unachokitegemea, unachokitarajia kuwa nacho. Kwa imani unakishika, unakimiliki na kwa cha kwako. Bwana akamhesabia kuwa haki.
Amen.
Sema akamhesabia kuwa haki.
Akamhesabia.
Akamhesabia kuwa nini? Kuwa haki. Kutoka pale Ibrahimu akawa na haki ya kuwa na watoto wasiohesabika.
Amen.
Acha mchezo wewe. Haki haiondolewi. Haki nini?
Haiko.
Haki ya Mungu haitoki mbele za mtu. Hata vije vikwazo, hata ya vile vipingamizi, hata vije waje wachawi, hata upige na kuchelewesha, haki ni nini? Haki haziondolewi. Haki ya mtu ni ya mtu. Haki ya mtu ni ya mtu. Haki zangu ni zangu, haki zako ni zako. Kama Mungu amekupa haki ya kubarikiwa, hiyo ni ya kwako. Wapende wasipende, hiyo haki yako lazima uipate. Haleluya. Maana wakituma mapepo yao kuja kuiba, washangaa pia wanasema hapana, ni haki ya fulani. Wanakuta kile kitu kimefunikwa na haki yako. Acha mchezo. Wakija wataka kuharibu, wanakuta haki yako imekifunika. Wakija kuharibu uchumi wako, wanakuta haki imefunika. Wakija kuharibu duka lako, wanakuta haki yako bado imefunika. Wanakuambia duka hili ni la Kayange, huwezi kuchukua. Malaika anamwambia nyumba hii ni ya fulani, huwezi kuchukua. Malaika anamwambia mke, pesa hizi ni za fulani, huwezi kuchukua. Kwa nini? Ni haki yako. Sema haleluya. Sema haki yangu ni haki yangu.
Haki yangu ni haki yangu.
Sema haki yangu ni haki yangu.
Haki yangu ni haki yangu.
Sema leo kuna upako wa ajabu
Leo kuna upako wa ajabu
wa kugeuza jangwa kuwa shamba lizaalo.
kugeuza jangwa kuwa shamba lizaalo.
Sema upako ukishuka ni haki yangu mimi kuwa shamba lizaalo.
Upako ukishuka ni haki yangu mimi kuwa shamba lizaalo.
Sema kuanzia leo hapa na uchukua upako wa kuzaa.
Kuanzia leo hapa kuchukua upako wa kuzaa.
Leo sina utasa tena wa baraka.
Sina
Leo na upako wa kuzaa baraka.
upako.
Leo na upako wa kuwa shamba lizaalo. Leo na upako wa kuwa shamba kama msitu. Sema leo itakuwa kama msitu.
Kama msitu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua nikawa namuuliza Mungu, Mungu unasemeje leo? Unasemeje leo? Leo unasema nini Mungu? Unasema nini? Nini unasema leo? Bwana akaniambia, akanichukua katika roho, akanipeleka. Mungu ajabu. Nikapelekwa kwenye shamba moja kubwa mno halina mwisho. Lile shamba lilonipeleka ni shamba ambalo limejaa mpunga, limestawi mpunga mle ndani, mpunga umeiva. Mimi ni mlima mpunga na enjoy mpunga iliyostawi. Ule mpunga sio wa kawaida, umekuwa ni kama msitu, umeiva, vichani vyake vimeinama hivi, viko hivi urefu wake, vimeinama hivi, vimejaa. Ananiambia hili ndilo shamba. Rapa sakatebori kama kanda, shamba lizao sana, litakuwa msitu mkubwa, litakuwa msitu mkubwa. Sema leo lazima niwe msitu mkubwa leo, leo lazima niwe kama msitu leo.
Msitu mkubwa, lazima niwe msitu mkubwa leo.
Hata ukienda mbugani kule, wakienda kupanda mahindi, mahindi yote hayafanani. Mashamba hafanani.
Hayafanani.
Kuna shamba ambalo ukiliendea itakuwa kama msitu, lakini wote wameweka mbolea, wote wamelima vizuri, wote wameweka, lakini shamba ya jirani ni kama msitu.
Amen.
Sema leo lazima niwe msitu shamba yangu. Sema leo Bwana akaniambia hili ni shamba lako Mwasifiga, ambaye ni wewe hapo, ndivyo mtakavyokuwa. Bwana amesema atawabariki, mtakuwa kama shamba lizaalo, kama msitu. Kama nilivyoona lile shamba lilivyopendeza, ndivyo mnavyopendeza rohoni, ndivyo mnavyopendeza rohoni, ndivyo mnavyopendeza rohoni. Pokea kwa Yesu, pokea neema hiyo, pokea neema ya kuwa shamba lizaalo, pokea upako wa kuwa shamba lizaalo, pokea. Haleluya.
Amen.
Akanionyesha mambo ajabu sana. Nikaona mambo ajabu sana. Nikaona Mungu. Mungu. Hata maono mengine nilikuja kuona baadaye ya kunivunja moyo sikuyazingatia tena. Nikaona ni upumbavu. Nikabaki kwenye maono yale yale ya kwanza ya kuwa shamba. Nikasema mengine ni ya kwako shetani, sio ya kwake. La kwake ni hili hapa. Nikasema nalichukua la kwake naondoka nalo, ya kwako na yakanyaga na ashinda na tupa mbali toka nyuma.
Wewe
Sema mwanadamu.
hamna adabu.
Sema shetani, tumekuja kuyachukua ya Yesu hapa.
Shetani, tumekuja kuyachukua ya Yesu hapa, ya kwako ya ndoto tunayakataa, tunayakanyaga, tunayakanyaga,
Ya kwako ya ndotoni tunayakataa, tunayakanyaga, tunayakanyaga, tunayafikisha, tunayatupa mbali nasi, tunayachoma moto yasiote maishani mwetu.
tunayatupa mbali, tunayachoma moto maishani mwetu.
Sema ya Bwana peke yake leo yanaota kwenye maisha yangu. Haleluya! Mwambie mwenzio leo ya Bwana yanaota. Sema rafiki, leo kuna upako wa kuwa shamba lizaalo sana, wa kuwa shamba kama msitu. Sema leo jiandae, mwambie leo jiandae. Leo mtu mmoja, leo sisi sote ni kuwa shamba lizaalo sana kwa upako. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kuwa shamba lizaalo sana, tunaipata nini? Tunaipata nini?
Leo hapa
Tunalichukua wapi? Hapa hapa. Yaani tunapoondoka hapa leo, tunaondoka tumekuwa shamba lizaalo sana.
sana
Tuna haki ya kuwa shamba lizaalo sana.
sana.
Kwa hiyo vitu vikianza kuzaa, usishangae.
Wewe
Usifanyeje? Usishangae. Leo tarehe ngapi leo? Tarehe ngapi leo?
tarehe 5
Tarehe 5 mwezi wa 11 ulipokea upako wa kuwa shamba lizaalo sana. Haleluya! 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 Hey! Mambo ya ajabu haya. Hebu soma Isaya 32:15 nisomee. Ndio kiini cha andiko letu liko hapo leo. Kuna mambo ya ajabu sana mstari hapo. Sema yako mambo ya ajabu sana hapo.
hapo, mambo ya ajabu sana hapo.
Sikiza, yule soma.
Hata Roho itakapomwagwa juu yetu kutoka juu, hata jangwa litakapokuwa shamba lizaalo sana,
Ndio. Hata jangwa litakapokuwa nini?
shamba lizaalo sana,
Hata jangwa litakapokuwa nini?
shamba lizaalo sana, nalo shamba lizaalo sana litakapohesabiwa kuwa msitu.
Sikiliza nikwambie, hatua ziko tatu hapo. Hatua ya kwanza ni upako kushuka toka wapi? Juu. Unalishukia shamba ambaye ni wewe. Wewe. Wewe, hebu imenielewa? Unajua shamba ni nani?
Mimi
Hebu soma Korinto, angalie. Soma Korinto. Soma Korinto. Wewe. Angalia Korinto. Kabla sijaeleza hapo, angalia. Wakorintho wa kwanza kabisa. Angalia. Yes. Mstari wa Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 9. Soma. Nikusomee ili unielewe vizuri.
maana
Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa ngapi?
9.
Soma.
Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu,
Sisi tuwafanya kazi pamoja naye.
ninyi ni shamba la Mungu,
Sisi ni shamba. Wewe. Sema mimi ni shamba la Mungu.
shamba la Mungu.
Sema mimi fulani.
Mimi
Ungesema kwa nguvu hapo. Sema mimi fulani. Sema Hivi naelewa? Naelewa. Rudi kwenye Isaya 1:7. Nataka nikwambie shamba ni nani? Ndio maana Bwana akanichukua akanipeleka kwenye shamba ambao ilikuwa ni wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akanipeleka kwenye shamba lililozaa, nikakuona kama shamba lizaalo sana.
Sana. Yeah.
Akaniambia, Mwasifiga, shamba lako limezaa sana.
Yeah.
Paulo anasema sisi tunafanya kazi na nani? Na Bwana. Mimi ni shamba la nani?
Na Mungu
Maana mimi nafanya kazi na Bwana na Yesu, lakini shamba la Mungu ni nani?
ni mimi hapa.
Ni wewe. Ndiye nimekuona umezaa sana.
Amen.
Sema nimezaa sana.
Nimezaa.
Sema nimezaa sana.
Nimezaa.
Sema nimezaa sana.
Nimezaa.
Nimekuwa kama msitu. Nimekuwa kama msitu.
Nimekuwa kama msitu.
Sikwambii ya kwangu, nakwambia Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Unavyoonekana mwilini sivyo ulivyo rohoni.
Yeah.
Ni lazima ukitaka urudi rohoni ili uanze kuwa kama ulivyo wapi? Rohoni. Rohoni umekuwa shamba zalo sana sana.
Amen.
Na haya mambo mtu wa mwilini hawezi kuyaelewa, ila yaelewa lazima toke mwilini aende wapi? Rohoni. Mambo maana mambo ni ya roho haya, sio ya mwili. Haya ni ya nini?
Yeah.
Ni ya roho haya, sio ya mwili. Ili uweze kuelewa lazima utoke mwilini uingie kwenye roho, utaungana nami.
Yeah.
Akaniambia leo nataka niwamiminie watu upako wa kuwa shamba lizaalo.
Amen.
Watu hao unavyowaona hivi, unavyoona ulimwengu wa roho hivi, ndivyo walivyo watu wako, ndivyo walivyo kanisa, ni shamba lizaalo sana.
Amen. Sana.
Karaboti kama kanda. Unajua haya Mungu ameonyeshaje? Juzi kabla haya, kabla maombi, juzi niliona wamemwaga roho za umaskini, na nikaona watu wanakwenda kuishi maisha nini? Ya umaskini mno. Kumbuka tukaanza kupanga, ndio tulipoanza somo nini? La umaskini. Amen.
Amen.
Lakini kashangaa usiku Bwana akaniambia, zile habari zimeisha.
Amen.
Zile habari zimeisha.
Zimeisha.
Haleluya.
Amen.
Akaniambia kama uliamini kwamba zile roho zilitumwa kwenu za umaskini, ndivyo ulivyoamini kwamba leo zimekuja roho za utajiri. Uyaonapo haya utambue kwamba majira ya wakati veje umefika. Uyaonapo haya ujue kwamba majira na wakati veje yamefika, ya jangwa kuwa shamba zao sana, na shamba zao sana kuwa kama nini? Kama msitu. Kapanaite yebota ebata ncheze kadogo robo shakata rikitimikanda rikoropotika rapapapaso rikamatekerebita. Acha nicheze kidogo nene kwa lugha. Mambo ni ya kunenesa kwa lugha haya. Unasema nini kwa nini? Kwa lugha. Unasema randemo ni kama kanda romosele demo kanda matekerebita donta ramateka dintaraite ditelebeteriko robo saita ya mateko rikorende moterikaya zante yanti mikanda materiko makanda majeriko robo sika teleduta makanda. Ni mambo ya kunenesha kwa lugha. Unakuja upako wa kunena kwa lugha, maana ni mambo ambayo yanakwenda kutimia sasa hivi.
Yeah.
Mimi nakushangaa wewe uko hapo tu ibadani. Nakushangaa, nakushangaa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata roho itakapofanyaje?
Kapumwagwa
Itakapomwagwa kutoka wapi?
juu.
Sio kutoka kwa mjomba, sio kutoka kwa shangazi, sio kwa baba mdogo, sio kwa babu, sio kwenye kaburi la babu, sio kwa mizimu, sio kwa mganga kienyeji.
Hapana. Hapana.
Waache wenyewe waende wamwagie roho za waganga nini wa kienyeji, ziwatajirishe. Sisi tunamwagia roho ya nani? Roho ya Mungu toka mbinguni, inatutajirisha, inatuinua, inatubariki, inatuletea magari, inatujengea nyumba, inatuendesha. Hey! Bariki Derika koroposhaita
Sai.
Tuipate huko sisi. Waache waende wao, sisi huko hatuendi.
Wao
Sisi tume. Sasa kama roho ya kutayarisha imetoka juu, viroho vya kishangazi vitakaa wapi? Vya ukoo vinakaa wapi?
Havina sehemu, havina,
Vya kabila vinakaa wapi? Vya nchi vinakaa wapi?
hamna.
Vitaweza kukaa pamoja na roho iliyotoka juu? Acha mchezo wewe. Roho iliyotoka juu ikae na roho iliyotoka kishangazi. Iliyotoka kwa makabila, kwa kila bibi.
Hapana.
Nakwambia hata kama bibi yako alisema hautafanikiwa, kwa roho ya kwake nakwambia kwa roho itakayo juu utafanikiwa. Yaani hata kama kuna mzimu nikwambia huwezi kufanyaje kufanikiwa, lakini kwa roho itakayo itoka juu lazima fanyaje? Lazima ufanikiwe. Lazima ufanikiwe.
Lazima.
Maana viroho vyote hivi vya dunia ni vima vitumbe ya roho ya Bwana.
Ndio.
Roho ya Bwana ni tishio Bwana wewe. Tumepokea neema ya ajabu. Tuna roho ya kutajirisha toka wapi? Toka juu. Nani atamwagia? Baba. Anasema roho ikimwagwa, sio tunamiminiwa. Atuvi? Unajua kumiminiwa ni maana roho kumiminiwa na yatika, lakini amesemaje hapo?
Kiasi. Yana kiasi.
Hebu tusome. Karabolita kama na upenda mstari huo. Nikifika sijawahi kuona.
Hata roho itakapomwagwa juu yetu kutoka juu, itakapomwagwa, itakapomwagwa,
Itafanyaje? Itafanyaje? Itakapomiminika au mwagwa?
itakapomwagwa
Itakapomwagwa, manake kinachomwagwa kinaenda kwa fujo.
sana,
Kinaenda
kwa fujo mno.
hata roho itakapomwagwa toka juu, hey, ikifika kwenye jangwa ghafla inaligeuza jangwa kuwa shamba zao. Likikaa jangwa hapo ghafla inaligeuza shamba zao kuwa kama msitu.
Ndio.
Ugeuke uwe kama msitu leo. Kama ulikuwa shamba zao kama msitu leo. Kama ulikuwa jangwa uwe shamba zao leo. Hii roho siku moja ilimwagwa gerezani, ilimwagwa juu ya nani? Juu ya Yusufu. Ilimwagwa roho, Mungu alimwaga juu yake, juu ya Yusufu. Mungu akafanyaje?
Akamwaga.
Akamwagia. Kumbe Yusufu ana upako wa kufasiri ndoto. Kilichomtayarisha ni upako wa kufasiri ndio kilichomtayarisha Yusufu.
Amen. Ndoto.
Yaani ghafla akawa jangwa, ghafla akawa jangwa.
Jangwa
Alipokuwa jangwa, ile roho ghafla ikamgeuza akawa shamba lizaalo ghafla akawa msitu mkubwa.
sana.
Yaani Yusufu ni kama wewe.
Amen.
Yusufu ni kama Yusufu ni kama jangwa.
Mimi hapa. Mimi hapa.
Wangapi mmesema ni kwa jangwa?
Jangwa.
Piga makofi mengi.
Yeah.
Wakati Yusufu amekuwa jangwa, hajui cha kwenda. Ndio maana Yusufu akasema hivi, akamwambia yule ambaye alimwambia utakwenda kwa mfalme, yule mnyweshaji, akamwambia ukifika kwa Farao fanyaje? Unikumbuke. Kwa hiyo sababu nikumbuke, yuko jangwani, yuko kwenye tabu, anatamani atoke, haoni njia kutoka wapi?
Amen. Jangwa.
Jangwani. Akasema usinisahau. Wewe acha mchezo wewe, acha mchezo wewe, acha mchezo wewe.
Yeah.
Siku moja kufumba kufanyaje?
Na kufumbua
Na kufumbua, kufumba na kufumbua, Roho wa Bwana akamtoa jangwani, akamfanya kuwa shamba zao Siku moja, sio miaka miwili, sio siku mbili, siku moja.
sana.
Mfungwa anakuwa waziri mkuu. Mfungwa aliyekula chakula cha kifungwa, aliyevaa mavazi ya kifungwa.
Ya kifungwa.
Hata walipoenda kumwita akafika tu pale, cha kwanza ni kumtoa mavazi. Yaani Ya ufungwa. Wakamtoa mavazi ya ujangwa. Ya ujangwa kauko, ya ufungwa kauko, ya gerezani kauko.
Uko.
Wakamvua, wakamvika mavazi ile mazuri mapya.
Yeah.
Amen.
Amen.
Wanatoa unabii wanachoenda kuwa Yusufu. Acha mchezo wewe. Ameenda mbele ya Farao. Ametoka jangwani. Ile safari kutoka gerezani ni safari ya mtu kutoka wapi? Ni safari ya shamba kugeuka kwa nini? Kwa jangwa kugeuka jangwa kwa nini? Kwa shamba.
Shamba.
Anatoka hatua ya kwanza anavua mavazi. Hatua ya pili, hatua ya kwanza anatolewa wapi? Gerezani. Ya pili anavuliwa mavazi. Ya tatu yuko mbele nani? Ya Farao.
Hey.
Kwa wakati
Moja.
hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ndivyo maisha yako yanavyokwenda kuwa sasa.
Yeah.
Haleluya. Na unanielewa?
Amen.
Na unanielewa?
Amen.
Na unanielewa haya mambo? Sema leo lazima niwe shamba lizaalo.
Lazima niwe shamba.
Sema leo napokea upako.
Pokea.
Sema leo upako mwagike juu yangu, upako unigeuze kuwa shamba lizaalo, unigeuze kuwa msitu mkubwa.
Uligeuza kuwa msitu mkubwa.
Hebu leo sitaki nisome maandiko mengi sana. Nataka leo tufanye kazi ya kugeuza majangwa kuwa nini?
Shamba.
Kuwa mashamba, kuwa msitu. Ukijua wewe kwamba ni shamba leo unakuwa msitu. Ukijua kwamba ni jangwa leo unakuwa shamba. Nina kazi kubwa leo. Roho wa Bwana leo yuko hapa na kazi kubwa ya kugeuza majangwa kuwa shamba, ya kugeuza shamba kuwa msitu. Leo kuna kazi kubwa leo inamilika leo. Leo kuna upako. Hebu tusome, soma, hebu nisomee Zaburi 104 mstari wa 30. Soma, soma Zaburi 104:30, some uangalie. Leo tuna kazi kubwa hapa. Baada ya andiko hili tunaingia kwenye kazi. Haleluya. Najisikia upako wa watu kufanyika watu kwa mashamba leo. Leo uko upako. Andaa moyo wako. Nani andae moyo? Nani andae moyo? Nani andae moyo? Nani andae moyo wake? Nani andae moyo wake? Nani andae moyo wewe na wewe? Nani andae moyo? Andaa moyo leo wa kugeuzwa. Tuna upako wa kugeuza mambo leo. Sema rafiki yangu, mshike mkono, mshike mkono. Mwambie rafiki yangu, leo kuna upako wa kugeuza nini?
Rafiki yangu, leo kuna upako wa kugeuza.
Wa kugeuza nini? Shamba. Jangwa kuwa shamba.
Yeah.
Leo kuna upako wa kugeuza mambo magumu kuwa mepesi, magumu kuwa laini, mazito kuwa laini, yaumizao kuwa yafurahishayo, fujo kuwa amani.
Amen. Amen. Yeah. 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 Amen.
Sema huzuni kuwa furaha.
Yes.
Sema leo kuna upako wa kugeuza huzuni kuwa furaha, wa kugeuza tabu kuwa raha, wa kugeuza aibu kuwa utukufu. Leo basi leo sema leo kuna upako wa kugeuza huzuni kuwa furaha, wa kugeuza tabu kuwa raha, wa kugeuza fujo kuwa amani, wa kugeuza shida kuwa raha, wa kugeuza umasikini kuwa utajiri, wa kugeuza magonjwa kuwa uzima, kuwa afya, mauti kuwa uzima. Leo kuna upako huu wa kugeuza mambo.
Amen. Amen.
Leo umemwambia, hebu mwambie tena, mwambie uko ibadani wewe, mshike mkono, mwambie upo, mwambie upo, mwambie leo kuna upako wa kugeuza mambo.
Uko upo upo wewe leo kugeuza.
Kilio, sema wa kugeuza kilio kuwa kicheko.
Yeah. Kugeuza kicheko.
Sema leo, sema leo sio kesho.
Leo, leo sio kilio, kinageuza, kinalazimishwa kuwa kicheko, kuwa kicheko.
Kilio kinageuzwa leo, kinalazimishwa kilio kuwa kicheko, kuwa kicheko. Roho atakapomwagwa, sema Roho akimwagwa hapa, kilio kitageuzwa kuwa kicheko.
Baba geuza kuwa
Leo Roho akimwagwa hapa, msiba utageuzwa kuwa harusi. Sema Roho akimwagwa hapa, shida na tabu itageuzwa kuwa raha. Sema Roho akimwagwa hapa, aibu itageuzwa kuwa utukufu. Sema Roho akimwagwa hapa, Roho akimwagwa hapa, mambo magumu yote yatageuzwa kuwa laini.
geuza kuwa laini.
Roho akimwagwa hapa, yasiyowezekana yanageuzwa kuwa yanawezekana.
Kana.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yasiyowezekana kibinadamu yanageuzwa kuwa yanawezekana kiroho.
Amen.
Nakwambia kibinadamu hayawezekani, lakini kiroho,
Yanawezekana.
sisi hapa tunaishi kiroho roho.
Roho, roho.
Roho roho. Kibinadamu hayawezekani, kiroho roho yanawezekana.
Amen.
Kibinadamu ni kilio, kiroho ni kicheko.
Amen.
Acha mchezo leo. Nakwambia leo kuna upako wa kugeuza kilio kwa kicheko.
Amen.
Leo watu wanatoka hapo wanacheka.
Amen.
Hatoki mtu na kilio hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatoki mtu nini?
Na kilio.
Na kilio hapa. Hatoki mtu na kilio hapa. Leo kilio mke wangu kinakuwa kicheko. Watu wanatoka wanacheka. Watu wanatoka shangilia hapa, nakwambia leo hapa.
Yeah.
Leo, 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 leo kuna upako wa kugeuza njaa kuwa shibe. Leo kapota kalapa. Kuna upako wa kugeuza njaa kuwa nini? Kuwa shibe leo.
Amen.
Hebu soma hapo, hebu soma hapo. Uangalie kazi za Roho Mtakatifu, soma hapo. Zaburi 104 mstari 30, soma.
Waipeleka roho yako wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi.
Umesoma mstari wote?
Amen.
Waipeleka nini?
Roho yako, roho yako.
Waipeleka? Maana yake nini? Mungu anaileta roho yake kwetu.
Amen.
Anaileta roho yake kwako. Sema kwangu.
Kwangu.
Sema Bwana ipeleke roho yako kwangu leo.
Ipeleke roho yako kwangu leo.
Sema Bwana ipeleke, ilete roho yako kwangu leo.
Kwangu leo.
Anasema waipeleka roho yako, wanafanyaje? Wanaumbwa.
Amen.
Yaani ikifika yenyewe inafanyaje?
Inaumba.
Inaumba. Basi leo mpigie Yesu makofi wewe. Maneno ni ajabu sana haya.
Hey, hey.
Ni maneno ya ajabu sana haya, haya. Yaani yenyewe roho ya Bwana ikifika inafanyaje? Inaumba. Inaumba jangwa inakuwa nini? Shamba. Inaumba njaa inakuwa nini? Shibe. Inaumba tabu inakuwa nini? Raha. Mtu akiileta kwako roho yake inaumba. Inaumba utajiri. Inageuza maskini kuwa utajiri. Inaumba.
Wake
Biblia inasema waipeleka roho, wampeleka roho, anafanyaje?
yako wako anaumba.
Anaumba. Kazi ya Mungu ni kumpeleka.
Amen.
Kazi ya Roho ni kufanyaje? Ni kuumba.
Amen.
Mungu alipoumba mtu akampeleka roho yake, akampeleka pumzi. Kazi ya pumzi alimuumba mwanadamu akawa hai, akawa nafsi ya nini iliyo hai.
Amen.
Akageuza udongo kuwa damu, akageuza udongo kuwa mishipa, akageuza udongo kuwa nywele, akageuza udongo kuwa meno, akageuza udongo kuwa pua, akageuza udongo kuwa macho, akageuza udongo kuwa kucha, akageuza udongo kuwa vidole. Ni Roho wa Bwana aliumba vidole hivi, vilikuwa ni udongo, akaumba akawa vidole vitano, aligawa nafasi hizi hapa yeye mwenyewe, hizi hizi yeye mwenyewe, hizi akagawa hizi.
Amen.
Ukimwona mwanadamu alivyo, alikuwa ni udongo. Ukimwona leo yuko hivi, ni Roho Mtakatifu, ni kazi ya pumzi ya Bwana.
Amen.
Alikuwa ni udongo, hata ungeziangalia nywele zako ilikuwa ni udongo. Hakuna cha kujivuna pasipo Roho Mtakatifu, hakuna cha kujivuna. Hata ungeangalia ngozi yako ilikuwa ni udongo. Yeye alifanya udongo uwe ngozi, uwe nyama, akaugeuza udongo. Sio kwamba kuna wakati mwingine ambaye anaweza kumiminia damu, udongo ule ule alioumba Mungu akaugeuza kuwa damu. Mwingine ukawa damu, mwingine ukawa maji, mwingine macho, mwingine pua, mwingine simeno, mwingine kucha, mwingine mishipa, mwingine mifupa. Sio kwamba Mungu aliweka mifupa ndani, ile mifupa imeumbwa na nani? Na Roho na pumzi ya Mwenyezi. Pumzi ya Mwenyezi ilipoingia kwa mwanadamu ikaumba kapotakarabo. Sema hey! Sema Roho wa Bwana, shuka uumbe leo kwenye maisha yangu, shuka uumbe leo kwenye maisha yangu, shuka uumbe leo kwenye maisha yangu, shuka uumbe.
Baba shaka.
Kwa Roho Mtakatifu amesema ataomba Baba awape Roho Mtakatifu akae nanyi siku zote. Hajatupa akae tu kama gogo, sio kazi yake Mtakatifu. Yeye hajaja kwetu kama nini? Kama gogo. Daudi anasema Roho akija kwetu anaumba. Isaya asema Roho akija kwetu anageuza jangwa kuwa nini? Kuwa shamba. Hajaja Roho Mtakatifu kwako ili awe gogo, hapana. Anazo kazi. Wewe kazi yako ni kumpa nini? Ni kumpa kazi za kufanya kwenye maisha yako. Mpe kazi aume vitu.
Vitu
Anasema ule mstari wa pili sasa, Zaburi 104 nasema. Anasema waipeleka roho yako, wanafanyaje?
naumba,
Wanaumba, wanafanya uso wa nchi, kwa wanafanyaje? Hajafika huko.
waipeleka roho yako wanaumbwa, nao waufanya upya uso wa nchi.
Waufanya upya uso wa nini?
Wa nchi.
Nani anaufanya upya? Nani anaufanya upya?
Roho Mtakatifu.
Anaufanya upya uso wa nchi. Roho Mtakatifu aufanye upya uso wako. Papatika makanda. Roho Mtakatifu aufanye upya uso wako. Uso wa shamba lako aufanye upya. Roho Mtakatifu leo nasema kwa Yesu, aufanye upya uso wako, afanye upya muonekano wako, aufanye upya muonekano wako, aufanye upya muonekano wa kanisa. Roho Mtakatifu aufanye upya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo ameumbwa, hata amekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo ameumbwa, atamutika makanda majeliko.
Amekuwa kiumbe upya, amekuwa upya.
Roho Mtakatifu kazi yake simama juu.